Wapenzi wa Bunge Original Media, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yenu pendwa ya Original Media. Ni yule yule Kisauti Sera ambaye huwa niko hapa kuwaletea habari moto moto na kuwaletea umbea without filter. I'm sad kwamba page ya bosi wangu imeondoka, lakini still tuko hapa kwa ajili ya umbea masaa 24. Leo bwana, tunaleta stori nzima ya hii gari mpya ya Diamond ambayo amejitamba kama nini. Basi kwanza kabisa tutaka kabla hatujaanza kuambia kwamba mwenye gari ni nani na kabla hatujawaambia kwamba Diamond tumeamini kwamba pesa anazosema ni pesa tu za mtandaoni na pesa hana. Fact mojawapo ni kwamba Diamond amenunua gari ya 2015, 2015. Hiyo tayari ni gari ambayo iko used sana, na kwa mtu mwenye pesa hawezi kununua gari ya 2015. Kwa mnaojua hata kama tunaishi wapi nchi za nje, ni kwamba hata kama ni kwa car finance, basi tunajaribu kununua gari inayotoka the latest. Kwa hiyo kama kuna gari ambayo let's say kama ni Audi imetoka 2020, basi mara nyingi mtu unakuwa una Audi ya 2020 ya zero mileage, ama unakuwa una kama Mercedes, basi unakuwa na Mercedes ya 2021 ya zero mileage. Na mara nyingi kama ukiwa especially Europe, gari mpya huwa zinatoka mwezi Machi. Kwa maana hiyo basi every March unapokuwa kama na Mercedes ya 2020, inapofika March 2021 unachukua Mercedes ya 2021, na hapo unakuwa umeweza kuchange ya 2020. Kwa maana hiyo ni kwamba unakuwa tu kama kuna update, kuna upgrade. Maana yake kwamba kama ulikuwa una Audi labda Q7 ama Q8 ya 2020, basi nao ni 2021 unataka Audi Q8, unaenda ku upgrade kwa pesa kidogo, kwa sababu tayari ulikuwa una ya 2020, basi unaenda kuchukua ya 2021. That means wasiokuwa na pesa watachukua ya 2020. Sasa kwa Diamond amerudi more than 6 years back, kwa sababu 2021, 2020, 2015, 20, I mean 2021 mpaka 2015, hiyo zaidi ya 6 years, lakini ameenda kuchukua gari hiyo. Kitu kingine pia ni kwamba hiyo gari haijatoka nje ya nchi kama anavyodanganya. Hiyo gari ilikuwa hapo Bongo. Kwa wote mnaojua kabisa kwamba hamna mtu anapenda magari kama watoto wa Bakhresa, na mwingine mpaka alipata ajali kipindi anafanya zile mashindano ya mbio za hizo gari. Sasa huyu Omari Bakhresa ndio mmiliki halali wa hiyo gari, na baada ya Mange kutoa kichambo, kama mnajua juzi kipindi Diamond amekasirika kuhusu Forbes, alikuwa na hasira zake, na hizo hasira zilikuwa zimetokana na nyumbani, alikuwa na ugomvi na mamake. Kwa hiyo ile hasira za ugomvi na mamake, kwa sababu alikuwa na beef na ugomvi na familia yake, naona kama sasa hivi wamepatana. Diamond zile hasira akaenda kutukana Forbes. Kwa Mange ndiye akampa live akamwambia kwamba Diamond Platnumz unaangaliwa aina ya vitu ulizonazo, kwa sababu wewe hata magari unaoendesha unaendesha magari ya zamani, afu ni Toyota, tena gari za Kijapani unajua. Kwa hakuna tajiri ambaye anaendesha gari ya Japani. Akawa amemwambia maneno mengi sana, akamwambia mfano unakuwa na maprado, unakuwa na manini yote ya kizamani, na ukimpa mwanamke wako gari basi unampa mwanamke gari la kizamani, na wakiondoka huwa hawaondoki na hizo gari. Kwa baada ya kuwa Mange kumchamba chamba hivyo, uliona kwamba Diamond Platnumz ameamua kuonyesha kwamba nina pesa na ameweza kuchukua hiyo gari ambayo ya 2015, lakini nayo amechukua kwa mtoto wa Bakhresa. Na tukumbuke kwamba manager wa Diamond Sallam SK, biashara yake kubwa huwa ni udalali wa magari luxury. Yani anachokifanya yeye ndio maana hata kipindi kile alikuwa anataka kuwa connected na Jinimbi, yani ni kuwa wanarentisha luxury cars. Kwa hiyo unaonaga Sallam anapost ma Rolls Royce, ma Bentley, manini, mara nyingi huwa zinakuja nchini, alafu matajiri wakubwa wanakuwa wanazirenti for the time being. Kwa maana hiyo yule meneja Diamond ni rafiki mkubwa sana na watoto wa Bakhresa, kwa sababu watoto wa Bakhresa ni watoto ambao wana magari ya luxury sana, ma Lamborghini ya latest zote unazozijua. Na kama ukiangalia vizuri ndani ya hiyo gari ilikuwa imeandikwa Omari Bakhresa, ilikuwa imeandikwa kabisa OB. Omari Bakhresa anajipenda sana na ni addicted na magari. Nadhani wengi mnajua kwamba Waarabu wanapenda magari sana. Waarabu hata ukiwa Dubai pale ukitaka kuchukua taxi mara nyingi zinakuwa hizo ni Mercedes, sometimes unaweza ukaingia kwenye taxi ni Ferrari. Wanapenda magari luxury sana. So mtoto wa Bakhresa ndo alikuwa mmiliki wa hii gari, na tumeona kwamba Diamond Platnumz ameweza kununua kwa pesa kidogo sana ili tu aweze kujionyesha ako na pesa, lakini ni gari ya kawaida ambayo wameonyesha matambo mengi, kina Esma, watoto, Zari, nini, wote wameweza kujionyesha kwamba wapo kwenye hiyo gari.
Amenunua gari ambayo ni expensive, sio kweli. Kwa hiyo mtu ambaye ameweza kununua gari kwanza iko tayari nchini, gari used na ni gari ya 2015, basi Diamond tumeweza kuthibitisha kwamba ni anajitapa na pesa hana. Fact nyingine ambayo imeweza kuonyesha kwamba Diamond anajitapa na pesa hana, kama ni kweli ana hizo pesa zote, Diamond angeweza kujenga mjengo wa ndoto zake. Mfano hiyo nyumba anayoishi ni ya kupanga na analipa. Kwa maana hiyo basi, kama ndio nyumba ya ndoto zake, angeweza kutafuta eneo na akalisimamia likajengwa nyumba ya ndoto zake. Nyumba ambayo Diamond tunaijua yote wote ni nyumba ile ya nanili kule Madale. Alafu kwenye swala lingine unakuwa sasa Diamond sio na nyumba 60. Alisema juzi huyu nanili mme wa mamake Diamond, mimi sijui Diamond ana nyumba 60 nazozijua mimi na asitaka sijui aje. Aliongea matusi mengi sana na tuliweza kuyapost hiyo video. Kwa hizo nyumba 60 wanakuwa wanaziongea tu na tunaamini kwamba ni kijanja janja, kwa sababu kama ni kweli Diamond Platnumz ana hizo nyumba 60, juzi kati Esma Platnumz alipangiwa na Msiza Mikocheni, na baada ya hapo Msiza alivyomwacha alikuwa amelipa kodi ya miezi 6 tu, Esma tuliona amehama na amehamia kwenye nyumba nyingine ya kupanga. Kwa maana ya kwamba kama kakake kweli ana nyumba hizo 60, basi Esma Platnumz angeweza kuhamia kwenye one of his brothers house. Kitu kingine pia mnaona Queen Darleen alivyodhalilishwa na mama mwenye nyumba, anafukuzwa. Kama kweli kaka yake, hata kama sio kaka tumbo moja, lakini ile kumfichia aibu kwa sababu amejiona tangu wadogo na wamelelewa pamoja, basi angeweza kusema Queen, nenda kwenye one of my houses. Lakini tumeona wote wamekuwa wakiteseka sana, mara mamangu anatamani kuhamia Masaki, natafuta nyumba Masaki. Yani ni maneno mengi tu ya mtandaoni, lakini sio kweli. Kwa maana hiyo hii gari imeweza kuthibitisha 100% kwamba Diamond Platnumz hana pesa kama anavyojisifia. Kitu kingine pia tunaweza tukasema kwamba kwa nini Diamond Platnumz hana pesa kama anavyojisifia ni the fact kwamba anakuwa kila siku kwa Zari, anamheshimu sana, na wote mnajua kwamba Zari life insurance ya mume wake ilitoka, alilipwa karibu pesa za Kimarekani dola 120,000, na tumeona tangu amelipwa familia imekuwa na heshima, haimchambi kama ilivyokuwa inamchamba, na wote wanamtetemekea. Kwa mtu kama Diamond kuweza kutetemeka na dola 120,000, unaona kabisa kwamba pesa hana, yani sio kwamba tunamponda. Diamond is very talented musician, he is very hard working person, lakini inaonekana kwamba pesa hana, na inaonekana wanaomnyonya ni wanaomtafutia dili. Ukumbuke kwamba dili nyingi Diamond anazokuwa anazipata, let's say kama Diamond ameenda kufanya kazi Marekani na msanii fulani, basi anakatwa pato kubwa na mtu ambaye amemuunganisha. AY amekuwa ni mmoja wa connector behind the scene katika dili nyingi sana za Diamond. AY amekuwa akiconnect Sallam SK na management yake. Inawezekana kwamba Diamond anachukua pasenti ndogo, sivyo kama ninavyofikiria, na inawezekana pia Diamond kweli ni wale wasanii ambao mwisho wa siku unaona kwamba mbona ameacha muziki na hana chochote, japo kwamba alikuwa anafanya kazi sana 24/7, jina lake lilikuwa ni kubwa, lakini kumbe ni mikataba anayoingia ambayo sio ya kisomi. Kwa kuna vitu vingi vinaendelea behind the scene, lakini tumeweza kuthibitisha kwa uhakika 100% football kwa right. Diamond hata hakutakiwa kuwa namba 30 kwenye wasanii matajiri Afrika, bali angeweza kuwa hata namba 100 kwa sababu honestly Diamond hana pesa. Kibongobongo msanii wa kwanza ambaye tunaweza tukasema kwamba kweli pesa anazo, tunaweza tukamuita Sugu ambaye ni mbunge mstaafu, tunaweza tukamweka Professor J ambaye naye ni mbunge mstaafu, tunaweza tukamweka Jide pia ana pesa, lakini kwa upande wa Diamond Platnumz ni feki, akina Nandy wote hamna kitu, wasanii wote hamna kitu, ni kelele tu. Lakini ukweli ni kwamba hatuongei kwa chuki, tunaongea kwa ukweli mtupu. Angekuwa na pesa Diamond sio kununua gari ya 2015, na angekuwa na pesa Diamond sio wa kwenda kununua gari ya mtumba kwa mtu ambaye yuko tayari hapo Bongo, mtoto wa Bakhresa, Omari Bakhresa. Na angekuwa kweli na pesa basi wasingejitapa kama wanavyojitapa. Inaonekana kwamba maneno ya Mange yaliwaingia sana. Na kuhusu hizo nyumba nitakataa 100%, maana Esma alipofukuzwa Mikocheni tuliona tena ameweza kurudi kwenye nyumba nyingine tena apartment ya kupanga. Maana yake ni kwamba kama kweli alikuwa na pesa, dada mtu angeenda kwenye one of his brother's house, lakini mwisho wa siku ameenda na kupanga. Na unaona wanavyohangaika na mamikopo kila siku kwenye duka la Esma ili tu Esma afike mbali. Kwa angekuwa na pesa kama wanavyosema, basi Esma asingerani biashara yake kwenye mamikopo ya mabanki. Mpaka wakati mwingine, sisi ni Original East Media na mimi ni Kisauti wenu Sera. Ninaendeleeni kutusapoti kwa kuhit subscribe button na notification bell, na mbaki hapa hapa kwa Mombea kama yote. Bye bye na sign out.